Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja TV, kwa jina naitwa Linda Marufu, na leo ndani ya Masanja TV Studios tumetembelewa na kati ya waimbaji wakubwa hapa Tanzania, na amekuja kutuambia vitu kadha wa kadha kuhusiana na muziki wake. Karibu sana dada.
Asante sana.
Tungependa kujua kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Veronica Remi, nimetokea Mwanza.
Karibu Dar es Salaam.
Asante.
Karibu Masanja TV.
Asante sana.
Je, kwa mara yako ya kwanza kuwa hapa unajisikiaje kuwa ndani ya Masanja TV?
Najisikia vizuri sana. Kwanza ni mara ya kwanza kuingia humu ndani. Nimepokelewa vizuri, kwa hiyo najisikia vizuri.
Watanzania wangependa kujua Veronica ni nani na ungependa wewe unajiongeleaje?
Naitwa Veronica Remi, ni mzaliwa wa Arusha, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne. Nimezaliwa kwenye familia ya walokole, babangu ni mchungaji, kwa hiyo nimekulia katika mazingira hayo hadi sasa. Yes.
Na je, safari yako ya mziki ilianza lini? Tuambie.
Safari yangu ya muziki, mimi kuimba nimeanza nikiwa mdogo sana. Kwanza mamangu ni mwimbaji. Kwa hiyo nimekulia katika mazingira hayo, nilikuwa ninaimba kanisani, Sunday school, baadaye nikaja kuimba kwaya, mama alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo nimeimba hivyo, mama naye ni mwimbaji, kwa hiyo alikuwa amerekodi, ametoa album. So niliimba naye. Baadaye na mimi nikawa nimetoa sasa, nikaanza kutoa nyimbo zangu. Yeah.
Na hizo nyimbo zako umeanza kuzitoa lini?
Nyimbo zangu nimeanza kutoa mwaka jana 2017 mwishoni.
Na zipo ngapi?
Zipo nyimbo 6.
Okay. Na kuna watu ambao wanafikiria kwa nini umeamua kufanya mziki wa Injili, kwa sababu kuna vitu vingine vya kufanya, kama ni huduma, ni kuna huduma nyingine ndani ya kanisa. Kwa nini umeamua kufanya mziki?
Hicho ni kitu ambacho Mungu amenipa na nilikuwa nacho kuanzia nikiwa mdogo, kwa hiyo nimekuwa nikiwa nacho hadi sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikifanya nafurahia. Yes.
Sawa sawa. Pia tungependa kujua ni mwimbaji gani wa Injili ambaye wewe ukimwangalia unaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo unajifunza kupitia yeye ndani ya Tanzania.
Angel Bernard. Yes.
Na kwa nini Angel?
Angel Bernard ni mwimbaji ambaye nilikuwa nampenda toka mwanzo wakati anaanza. Kwa hiyo nimemfuatilia hadi sasa. Ni mwimbaji ambaye yani nikimwangalia alipotoka hadi sasa ananipa moyo wa kuendelea mbele.
Okay. Na wimbo wako ambao umeutoa hapa hivi karibuni unaitwaje, umeutoa lini na watu wameupokeaje?
Wimbo unaitwa Jesus, nimeutoa mwezi wa 8 mwaka huu. Hadi sasa kwa kweli wimbo umepokelewa vizuri kwa sababu sijafanya promo yoyote. Kwa hiyo nimeuachia tu, kwa hiyo umepokelewa vizuri kwa ujumla. Yeah.
Tukiongelea kuhusu kufanya promo, je, una mawazo ya kufanya promo, kuuza CD na vitu kama hivyo?
Ya, nina malengo hayo na kuanzia mwezi wa 11 nitaanza kuuza CD.
Alright. Watanzania pia wangependa kujua kwa ukiachana na mziki wa Injili ni vitu vingine gani ambavyo unavifanya kujishughulisha?
Kitu ambacho nafanya, niko nafanya biashara zangu ndogo ndogo. Yeah.
Na kama ulivyokuwa una produce au katika safari ya kuandaa mziki wako, ni vitu gani ambavyo umevipitia ambavyo wewe umevilabel kama changamoto?
Changamoto, kwa kweli changamoto ni ile kwa sababu ndo naanza, kwa hiyo watu kupokea au kufikia watu wengine inakuwa si kama vile ambavyo ningependa. Kwa hiyo yani kufikia, yani ni watu wachache ambao wanajua kitu ambacho ninakifanya, si watu wengi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ninayo kwa sasa, ningependa watu wengi zaidi wajue. Yeah.
Alright. Je, umeolewa au una mpango wa kuolewa? Kama umeolewa, una watoto? Tell us status yako
Kuolewa bado sijaolewa, lakini baadaye nitaolewa.
baadaye. Kwa hiyo je, kama kuna Mtanzania ambaye anakutazama hapa ambaye ameshapata maono, unamwambiaje?
Karibu.
Okay, mnaambiwa karibu. Sasa wimbo wako huu wa Jesus upo na video. Ni changamoto gani ambazo umezipitia katika kuproduce?
Changamoto kwa kweli, kwa mara ya kwanza wakati niko na shoot hiyo video ilikuwa ni ngumu sana kuangalia kamera. Yaani unajua kuangalia tu sehemu moja hivi, kwa nilisumbuana sana na director. Tulipata shida sana hadi kumaliza wimbo, nilisumbua sana. Lakini pia ilikuwa tulipanga kufanya video alafu mvua ikanyesha, alafu nilikuwa nimejipanga sana. Kesho yake tukairisha video, alafu siku ambayo tena tukawa tumepanga kufanya video, tukawa tumekaa tunasubiri kamera. Tukakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa hadi moyo, yani moyo yes, ingawa nakata tamaa, lakini baadaye tukafanya.
Kata tamaa.
Yeah, ndio.
Okay, mwisho kabisa tungependa kujua unaonaje muziki wa Injili hapa Tanzania? Je, wewe kama wewe unaona kama ni tunaenda mbele, tunarudi nyuma au tuko pale pale?
Kwa kweli tunaenda mbele kwa sababu ukiangalia huko nyuma na sasa kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo hata mwimbaji yoyote ambaye anakuja sasa anatakiwa aendane na mazingira yaliyoko kwa sasa. Muziki unaenda mbele. Yeah.
Na wewe unadhani utakuwa na mchango gani ndani ya muziki wa Injili ambao unasogea mbele?
Mchango wangu mimi nadhani nitawaleta vijana wenzangu kwa Yesu. Yes.
Kwa hiyo tuseme kwamba target ya muziki wako ni vijana sana sana.
Yes, ni vijana kama mimi hapa.
Alright. Sawa sawa. Pia tunataka kujua mziki wako umeshatoka, tunaweza kuupata wapi? Kuna watu ambao wanaangalia hapa wanataka kujua yule dada mziki wake naweza nikaupata wapi?
Muziki wangu unaweza kupata YouTube. Jina ni Veronica Remi na wimbo unaitwa Jesus.
Okay. Can you sing for us? Tunataka utuimbie kidogo, labda chorus, your favorite part of the song.
Okay. Jina lake Yesu tamu, tukilisikia hutupoza tena hamu, hutuondolea. How great is your name, Jesus. How great is your name, Jesus, Jesus. Hivyo.
Wow, thank you very much. Mtazamaji wa Masanja TV, nahisi umefurahia. Unaweza kumfollow dada na kupata habari zake zaidi za mziki wake. Lakini pia unaweza kutufollow Instagram page yetu ya Masanja TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Masanja TV. Endelea kutazama Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.